Wewe usipojua kulazimisha, watakusaidia kukulazimishia mabaya. Wewe ukiwa ni mtu wa kukata tamaa na mtu wa kuridhika, unaridhika kitu kidogo tu unaridhika. Yaani wewe unaridhishwa na vitu vidogo. Yaani Mungu kakubariki kidogo unaridhika. Yaani ndio umeona ka uponyaji kadogo unaridhika. Yaani milango ya mbingu imefunguliwa kidogo unaridhika. Yaani kamwangaza kanakuja kadogo unaridhika. Sasa wakati unaridhika, wenyewe huwa hawaridhiki kuona mabaya au kuona harufu mbaya inatokea kwako, hawaridhiki. Ikija kidogo wanasema hapana, kwa nini ni kidogo? Wanaona asubuhi umeamka, umeendeleaje? Naendelea vizuri tu, lakini japo unaona mbavu zinabana, wanasema hapana, inatakiwa mbavu zisibane, hatakiwi ainuke kitandani. Unaendelea, leo sijaweza kuinuka, wanasema okay, hapana, inatakiwa sasa tuhakikishe analazwa kabisa hospitali. Jamani, uko wapi? Naendeleaje? Naendelea vizuri, leo nimeelea hospitali wakaniambia wanilaze. Hey, kwa hiyo uko hospitali? Hey, anasema hapana, anatakiwa anuse mochwari. Mgonjwa amepelekwa ICU. Anaendeleaje? Kapelekwa ICU. Oh, anapumulia nini? Mashine. Anasema okay, hapana, sijaridhika mpaka nisikie ameingia mochwari kabisa. Kwa hiyo anazidisha dozi, haridhiki. Adui zako hawaridhiki, hawaridhiki mpaka waone jambo limetokea. Wachawi ndivyo walivyo, hawaridhiki. Lakini watoto wa Mungu leo ni watu wa kuridhika. Kaomba kidogo basi ameridhika. Anaendelea kukata rufaa mpaka hakikishe imekuwa. Mwambie mwenzako usiwe mtu wa kuridhika ridhika ovyo. Usiridhike. Unaona mtu anasema mimi nimeridhika na nyumba yangu tu moja na kagari kangu. Mimi ana maisha tu yako vizuri. Maombi ya nini tena? Ibada ya nini tena? Nabii wa nini tena? Wewe unatakiwa uwe na gorofa. Hautakiwi uwe na kanyumba kamoja, ka room tena mbili sijui tatu. Hata kama ni room nne na kuridhishaje? Hapo kagari, wewe unatakiwa uendeshe Vogue. Unatakiwa uwe na gorofa tena si moja. Unaridhishwa na vitu vidogo. Unatakiwa upokee vitu vingi, wamevifinyilia. Umeomba kidogo sema basi inatosha. Nimeshaona, basi nimeona matokeo inanitosha. Kuzimu anasema yes, safi sana. Kasharidhika. Tumeshamweza. Na shetani anawapenda waridhikao. Anawachukia ving'ang'anizi ambao hawaridhiki. Nimeolewa, nimeomba Mungu niolewe, asante. Lakini siwezi kuridhika, maana bado nahitaji uzao. Lakini uzao unapokuja, bado nahitaji kuona watoto wangu nao wanakuwa. Lakini watoto wangu wanapokuwa, nahitaji kuona wajukuu zangu. Sasa unaridhika, unaoa au unaolewa, unaacha ibada, unaacha maombi, unaacha church, unamwacha Yesu. Ndio unakuta anaanza kutafuta watoto, anakosa. Maana tumekaa kwenye ndoa miaka 5 6, mawifi anaanza kusema anajaza choo. Lakini anapata uzao, uzao unakuwa ni kichefuchefu. Yaani ni bora asingezaa. Sema kichefuchefu. Kichefuchefu. Watoto wanakuwa vichwa ngumu. Na adui kwa sababu kashajua wewe ni mtu wa kuridhika, anakupa unachotaka kwa haraka sana, maana anajua utarelax, hautaomba tena, hautamtaka Yesu tena, utarelax. Si umepokea unachokitaka, utarelax, utasema yote yamekwisha. Tukisema njoo ufanye, imetosha, utarelax. Na wakati uko comfort umesha relax, ndo wakati sasa ana syringe mambo, anaanzisha mambo, anafyatua mitambo, anaizimua upya, anaosha mashine upya. Ukija kushtuka kitu pa cha kichwa, huwezi tena kuinuka, huwezi hata kusema naomba maji, tayari. Anakuja kunitumia.
Nimepata. Nikamwambia hukukosa ile pesa, ulikuwa nayo, ilikuwa kwenye akaunti, ulikuwa unajishauri, ndugu yako anakufa. Mama, kata rufaa. Rufaa ipi? Kata siwezi kukata rufaa kwa mtu ambaye si mtii. Alikufa. Sasa hiyo sio roho mbaya. Ananipigia, amekufa, mama amekufa. Nikamwambia, wewe Mungu alikupa neema ya kumuokoa kaka yako, kipenzi chako, ukashindwa kuitumia, unaweka hela kwenye account. Hela ni nini? Hela huwa ni mbegu. Mwambie mwenzako hela huwa ni mbegu Mungu anatupa. Sasa amekufa, unanililia nini? Oh, mama nitakuja. Mama, Mungu amenifundisha kitu. Sasa mpaka kufundisha na vichapo. Mwambie mwenzako usisubiri Mungu akufundishe na kiboko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unajishauri, Mungu anahamisha, anahamisha. Na alilokusudia kulifanya analiondoa, anakupiga vile vile. Wakati unajibana, unajifikiria, unajitafakari, anahamisha, anakucharaza. Kumbe kile kile tu alichotakiwa kukifanya kilitakiwa kimtoe mahala kimpeleke mahala, as a sacrifice, as a chochote ambacho Mungu amesema akifanya. Na kingine kinaweza kikaja kwa njia ya mtu tu kukuambia fanya hivi, au nikakwambia fanya hivi. Sasa unapomisi yale maelekezo, huwa itachukua tena muda kupata tena ile neema ya yale maelekezo, kwa sababu Mungu hapo ndo anaachilia mlango sasa ulio wazi kwa ajili ya wewe kupokea kile ambacho unataka. Kwa hiyo unapojishauri unasema subiri kidogo, anainua mwingine haraka. Kwa hiyo wewe kuja kutoka pale itachukua tena gharama nyingine kubwa. Ndoa yako iwe na furaha, ndoa yako ifunguliwe. Baba, ona hiki ndo natoa cha mwisho, hiki baba, hiki. Unasema oh, sina, hatuna, hamna hela sasa hivi. Na waliokuwa na maroho ya umaskini, hamna hela kabisa. Nani kakwambia hamna hela? Watu wana hela. Na usio unakubali mtu aseme hatuna hela, hatuna hela. Watu wana pesa. Hatuna hela, tutahama kanisa, tutaondoka. Nasema tuondoke, nenda. Ila nitakufundisha kweli. Nitakufundisha nini? Kweli. Mwambie mama atakufundisha kweli. Hata kama hutaki utasikiliza.
Hata kama hutaki utasikiliza.
Sindano lazima zifanyaje?
Ziingie.
Yes. Hata ukienda huko, we nenda tu. Endelea kuzurura hivi. Endelea, utanikuta. Utanikuta. Na nitaendelea kukufundisha. Umekaa lezi wakati mwingine, umejihurumia sana. Unajihurumia hurumia sana. Unajitolea visababu sana na Mungu anavisikiza tu visababu vyako. Jamani baba niangalie mimi ni kumbi kumbi. Niangalie baba mimi ni mende. Baba hivi mende mimi ni mjusi. Baba niangalie sina kitu baba. Sina kitu. Akaunti inasoma. Unaweka tu hizo hela huko kwenye akaunti. Sina pesa baba. Ona baba mimi ni mende, mimi ni Mungu anakuambia nimekupa solution fanya. Weka akaunti iendelee kusoma, isome tu. Huku vitu vinateketea. Kifiche hicho kipesa. Kifiche. Hicho ndo kinakukomboa hicho. Baba unaona baba unajihurumia, unampa Mungu sababu nyingi, unamuona baba Rosi. Aminia, Rosi anisikilizi kabisa. Mungu anakuambia wewe umpeleke huyo ukamvunjie madhabahu. Ni madhabahu za babako sasa. Oh, Rosi acha tu niende nikamwambie nabii. Nabii, Rosi ananisumbua. Nakwambia vunja madhabahu ya Rosi wewe. Maana kama sina taarifa zako na kujibu nini sasa? Maana mimi napewa taarifa kwa mbingu. Nikishasikiliza hivi mbingu ndo zinaniambia he. Kwa hiyo ni kujibu akili zangu. Nitapikishana wapi na Mungu? Kwa hiyo na mimi nakata simu. Mama jamani, yani manabii jamani wana hasira. Yani manabii wana viburi. Yani manabii, Mungu tusaidie. Si ndio mnasemaga hivyo? Manabii wana hasira. Yaani manabii wanaweza kukupiga kiboko eti. Sasa umeleta ujinga.